Ngosi, ni meneja mafunzo katika kampuni ya simu ya Oppo. Siku ya leo tuna furaha kubwa sana kuwajulisha Watanzania wote kwamba tunazindua model zetu mpya ya OPPO Reno7 series. Imekuja series kwa sababu imekuja na version mbili. Imekuja hii hapa ya OPPO Reno7 4G na imekuja hii hapa ya OPPO Reno7 5G. Simu hii imekuja na modification nyingi sana. Ukiangalia kwanza katika upande wa muonekano, simu hii imekuja na muonekano wa leather, yani tunasema ngozi. Ukiangalia kwanza haiachi vidole vidole na vile vile iko katika mfumo wa ngozi. Ukiangalia kamera zake jinsi zilivyodesigniwa, simu hii ikiingia notification basi kuna taa ambazo zitakuwa zinawaka katika hizi kamera. Vile vile kuna quality kubwa sana ambayo imefanyika katika upande wa kioo. Vile vile ya simu hii inakuja na RAM 8 kwa GB 256, GB 256, yani unaweza ukahifadhi vitu vingi sana katika upande wa storage. Na vile vile una uwezo wa kuexpand RAM, unaweza ukakuza RAM mpaka RAM 13. Vile vile imekuja na processor kubwa na vile vile ina warranty ya miaka 2 na miezi 6 ya betri. Kipindi hichi tuko katika pre-order, tukianzia siku ya leo tunaanza pre-order. Kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anaweza kuweka pre-order, anaweza kuanza kuweka kiwango cha 70,000 kima cha chini, kisha akaanza kulipa taratibu taratibu. Simu hii inauzwa 890,000, bei elekezi ya dukani. Kwa unaweza kuweza kuweka kuanzia 70,000 kisha kidogo kidogo mpaka tarehe 5 mwezi wa 5 tunaanza mauzo. Na kama utafanikiwa kuweka pre-order, basi utapata zawadi hii hapa ya wireless earbuds, Oppo wireless earbuds ambazo zina thamani ya 100,000. Vile vile ukiweka pre-order utajaziwa card ambayo ni hii hapa OPPO Reno7 series pre-order card ambayo utajaziwa details zako mteja na details ambazo zitabaki pale dukani. Kwa hiyo msihofu kabisa katika upande wa usalama wako wa pesa yako. Kuweni na amani kabisa, mnaweza mkafika duka lolote ambalo liko Tanzania linalodili na Oppo na ukapata maelekezo zaidi.
Leo kabisa tutatambulisha simu yetu mpya kabisa ambayo ni OPPO Reno7 5G. Kwa upande wangu mimi nitaongelea feature chache kabisa ambazo ni unique ambazo unazipata katika OPPO Reno7 5G. Feature ya kwanza kabisa katika simu hii ni wireless PC connector, ambapo hii simu haihitaji USB cable kuconnect na kompyuta yako au laptop yako ili kuingiza data. Kuna ukiingia kwenye kwa upande wa setting utaikuta kabisa hiyo feature ya PC connection, then utaconnect hapo, then utafanya kazi yako kwa urahisi kabisa. Pia simu hii ina improvement katika kamera ambayo inakuja na tri, ni triple camera 64 megapixels kwa ajili ya main camera, 8 megapixels ultra wide angle na 2 megapixels kwa ajili ya monochromes. Katika upande wa portrait pia kuna improvement, tunasema hii Reno7 5G ni master of portrait. Kwa hiyo inampa mteja au mtumiaji wa Oppo uwanja mpana zaidi kwa kuchagua features mbalimbali kulingana na mazingira aliyopo. Pia katika simu hii imepewa grade A katika ubora wa kioo, kwa sababu kuna hizi kampuni ambazo zina grade simu, imepewa grade A na ETU na TUV na SDU. Hizi ni organization ambazo zinadili na display ya kioo kwa ujumla. Hii katika miezi 36 mfululizo umeshika ubora namba moja kwenye ubora grade A katika upande wa display. Simu hii inapatikana kwa bei elekezi ya 1,250,000, na pia tuna mteja wetu katika huu msimu wa pre-order, tunafanya pre-order ambapo mteja wetu atajipatia zawadi hii hapa ya Bluetooth speaker kwa ajili ya Reno7 5G, ni Bluetooth speaker. Alafu pia tuna pre-order cards ambapo mteja pia atajaza pre-order cards, ata choose option kati ya 5G au 4G.